Kwenye industry niliyoingia kuna vitu ambavyo of course haviniruhusu mimi kufanya, like kukaa video queen, kufanya nini. That's not my industry. It's not what my industry wants me to do. Ambao hawajui anything, yani wanachojua ni kuamka asubuhi na kuchunga ng'ombe, kurudi jioni kuweka ng'ombe bandani.
Bwindi huko.
Yes, huko huko. Oneo hivi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo sio lazima, sio vyote vya kumshirikisha rafiki yako. Unaweza ukaleta pia nyumbani kwa familia, kama familia yako inakusupport of course.
Yes.
Na elimu ninayozungumzia mimi sio ile like tunakaa darasani tunasoma and all that and all that, no. What I mean ni like kila mtu at least.
E bwana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa, sauti ya mshua kwenye mic na link with house bwana, ilivyo ndio ilivyo. Sasa cha kufanya kwamba wewe mfanya kama unawastua fire, sisi wenzetu huku tunakiwasha, au sio bwana? Yani powerful stall kwenye mic na Alice Ali, ilivyo ndio ilivyo. Sasa leo mjengoni, au sio? Mchongo wetu ni mule mule Kizumba House, location fulani hivi in Arusha, au sio bwana? Hapa Kanisa Road hivi, hii mitikasi yote inakuwa inapatikana, au sio bwana? Sasa leo tuko na Mlimbwende, au sio? Namzungumzia mgeni wetu hapa, Mlimbwende mrembo, the cute, au sio bwana? Tutamiki na story kama ilivyo. Unajua bwana, cha kufanya kwamba hakikisha kwamba ile mitikasi yetu ile, au sio, pale mjini YouTube, yale masuala mazima ya kusubscribe ni muhimu sana wanangu. IAA Media TZ always nakwambia ndo mchongo, au sio bwana? Link with us. Ratisha,
Yes.
karibu sana mzee wangu. Eh bwana, Kizumba House, how do you feel?
Asante sana. Actually comfortable. Yeah. Kizumba ni pazuri. Actually, thank you so much kwa kuniintroduce hapa. Ni sehemu nzuri, pametulia, pako very greenish, pako comfortable.
Yes.
Yes.
Kikubwa kwamba utakapotoka hapa ndo time sasa kuwastua washikaji zako kwamba bwana Kizumba bwana, ile mitikasi ya barbecue restaurant nini, masuala ya malazi, kila kitu hapa tunakuwa tunamaliza, au sio bwana?
Yes. Amna shida.
Sasa hivi tuanze kwamba umetoka, tuseme kwamba ni winner, ni mtu ambaye unashikilia taji la Miss Higher Learning, au sio bwana?
Kabisa. Ndio.
Mi tuanze kwa kukupongeza mtu wetu, au sio bwana?
Shukran sana.
Hongera sana, kitu kikubwa ni step ahead, au sio?
Yes.
Tukija katika mazingira yetu sasa hivi, kuna hii mitikasi ya, kuna neno ambalo linaitwa ndugu, au sio? Ndugu kwa definition yako imekaaje?
Okay. Kwangu mimi ndugu inakuwa ni like mtu ambaye ni wa damu yako, si mzazi, your siblings, yani your blood ni ndugu yako of course.
Down. Yes.
Although sasa hivi kwa karne ya sasa hivi watu wanasema ndugu yako ni yule ambaye yuko very close na wewe.
Nowadays.
Yeah, nowadays that's what people are defining ndugu. Ni mtu ambaye yuko very close na wewe, mtu anayekusupport kwenye ups and downs, no matter ni your bloodline ama ni just a friend, ni mtu umekutana naye maybe mtaani or somewhere. Yeah, ila kwangu mimi ndugu, yani ndugu kama ndugu, I take it ni mtu ambaye ni same blood na wewe. Either anakusupport, either akusupport, either nina, lakini ni damu yako, kwa hiyo it's ni ndugu yako. Yes.
Na marafiki tunawekaje hapo?
Marafiki ni marafiki. You see?
Haina definition.
Marafiki, it's marafiki.
Kwa hiyo haina definition. Marafiki ni marafiki.
Okay, marafiki ni mtu ambaye maybe uko close naye, you see? Mnaweza mkashare, mka make stories, ni either anaweza kawa your age mate, hata sio your age mate, lakini ni mtu ambaye unakuwa free kuwa naye, kuongea naye, kuzungumza naye kuhusu ABCDs. Kwa hiyo at some place, at some point, ndugu pia anaweza kawa ni your friend. Kama tunavyoona your parent anaweza kawa ni your friend. Pale unapokuwa free kukaa naye, you know, a friend ni mtu ambaye unakuwa free kukaa naye, kuzungumza naye a lot of stuffs, yes. Kwa hiyo a friend ni mtu ambaye uko willing kuongea naye anything, uko comfortable ku make nice stories, kujoke. Maybe that's how I define a friend.
Tumedefine hapo ndugu na friends, unajua bwana, tumekaa humo, au sio?
Yeah.
Sio mbaya. Hivi kati ya ndugu na marafiki, au sio? Nani ambaye unahisi kwamba ana mchango mkubwa katika mazingira yako, katika lifestyle yako ya?
Okay. Sasa hiyo definition I think kila mtu anakuwa na upande wake, kwamba mwingine ndugu anakuwa beneficial zaidi kwake, mwingine marafiki. Yes. Ila kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni like almost 60-40. Yeah, ambao 60 naweza nikawapatia ndugu. Yeah, mi familia yangu imekuwa ni watu ambao wako very close sana kwangu, wamekuwa wakinisupport in a lot of stuffs. Kwa hiyo yeah, of course wamechukua a very big part kwenye maisha yangu. Alafu wanakuja sasa marafiki. Marafiki ni wale watu ambao wanakucompliment most of the time. Na sisi kama binadamu Of course mtu anapenda kuwa complimented, yeah? Kwa hiyo marafiki wanachangia position fulani kwenye maisha yako kukuinua, like anakuona kwamba wewe fulani you can do it. Kwa hiyo anakupa ile motivation kwamba yes, you can do this, unaweza ukafanya hivi. Sasa a place ama a point ambayo nahisi watu wengi tunajichanganya maybe, yeah, ni pale unakuta mtu unakuwa umenyanyuliwa zaidi na vile vishawishi vya marafiki zako, ya? Wanakushawishi, bana wewe Ali, you can do ABCDs, unaweza, kwani usifanye kitu fulani? Na wewe ukienda kufanya unaweza, yani actually the outcome inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo unakuja kuji, yani unakuja kujust evaluate ukakuta kwamba your friend is much more advantageous kwako kuliko ndugu zako, kuliko your parents, you see. Maybe one way or another your parents walikuwa wanakuambia, "No, you cannot do this, maybe usifanye hiki, sio vitu kizuri, huu ni uhuni, huu ni nini," you see, lakini ndio kitu kimekutoa kutokana na ushauri wa marafiki zako. Kwa hiyo that's why watu wengi wanachukulia like marafiki ni much more important kuliko wazazi, kuliko ndugu.
Sasa tumzungumzie Latricia, au sio bwana?
Yes.
Wewe ambapo mara ya kwanza ideas inakuja kitu fulani chochote, whatever, hata kama kitu ambacho unafanya sasa hivi, hiyo career ambayo uko nayo, mara ya kwanza kabisa, wa kwanza kushare naye alikuwa ni nani?
Yeah.
Mshikaji au alikuwa ni ndugu?
Okay. Mimi mara ya kwanza kabisa, kwanza hata nilikuwa sijui mambo ya industry, ilikuwa introduced kwangu nakumbuka nikiwa kama class 5 hivi. Yeah, ambaye ali introduce ilikuwa ni ndugu zangu, my auntie. Okay, so starting mimi nimeishi na my auntie kuanzia class 1. Kwa hiyo amekuwa ni kama mamangu mlezi. Yes. Kwa hiyo nimekaa naye kuanzia ile class 1 mpaka class 5, ndo akawa ana introduce hivyo vitu vya modeling, vitu vya miss kwangu. Kwa hiyo hapo ndo nikapata ile idea, nikawa najua ni kitu gani, nikawa najaribu kutembea by then. Kwa hiyo hiyo kitu ilianza kutoka kwa my auntie ambaye niseme ni kama mama yangu, ni mzazi wangu.
Yeah.
Yes. So growing up nimekuwa nikimshirikisha yeye sana. Yeah? Na amekuwa akini advice a lot, ameni advice sana. Kuna places nilikuwa naanguka, nafanya nini, bado still hata ananinyanyua, napata just lile neno ambalo linanirudisha kwenye mstari. And then coming to my friends, my friends wao wamekuja kuile kunipump kwamba yes, you can do it, you can do it, you can do it, lakini kunisupport, yes, support kubwa sana imetoka kwao.
Support sasa hiyo.
Lakini at still yet ambaye aliintroduce hiki kitu ambacho nakifanya leo ni my mom. I can say it's my mom, Matilda. Yes.
Hiyo kubwa sana. Ina maana sasa of course kwamba umesema kwamba your aunt ndo mtu ambaye ame boost tuseme au ameinua kile ambacho tunakiona kwa Latricia leo.
Yeah.
Marafiki wapo katika mazingira ambayo ni kama support, au sio?
Yes.
Ila nowadays bwana, imekuwa kwamba vijana sijui ni of course ni vijana kwamba wana hang out sana na friends, au sio, than ndugu. Umeona? Hii imekaaje kwa mtazamo wako? Unaona ikoje?
Sawa, nikirudi kule kule tena, tunakuta marafiki ni yule mtu ambaye anakusupport, ni yule mtu ambaye anakusifia, na sisi binadamu tunataka kusifiwa, tunataka kupewa, yani hatutaki kuambiwa mabaya, hatutaki kusikia kwamba "Ah, ah, usifanye hiki na hiki, unakosea." Sisi tunataka always kuambiwa bana, you are perfect, unafanya vizuri and all that. Kwa hiyo tukija upande wa marafiki, wanatupa sana hiyo support, see? Na sisemi kwa ubaya, bila marafiki most of people wasingeweza kufika kwenye point fulani ambao wamefika sasa hivi, ndio. Lakini ndugu kama ndugu, sasa hapo kwenye ndugu mi napick upande ambao ni ndugu wa advantageous, yani ndugu ambaye anatamani kukuona wewe umefika sehemu fulani nzuri, ya. Sasa kwa upande wa ndugu hao, yani yeye anataka ufike sehemu fulani, akuone kesho wewe ni mtu wa maana, lakini huo umefanya vitu ambavyo ni tuseme sio illegal, vitu legal ambalo vitu yani like sijui niwekeje, ila usio umeanguka. Maanake wanachukulia ujana ni sehemu ambayo unatakiwa uchungwe, la sivyo utaenda sehemu ambayo sio. Kwa hiyo ndugu anakuwa very strict, unaona, kama mzazi anakuwa very strict na vitu unavyovifanya. Akikuona umejiingiza kwenye tasnia ya urembo, tasnia ya mziki, tasnia ya kitu ambacho unapenda apart from elimu, anakuwa a bit strict kidogo kwako kutokana na marafiki wao. Ukiingia kwenye tasnia ya urembo, tasnia ya nini, anafurahi, anataka, yes, anakupump, maanake anajua maybe some way somehow na yeye atakuwa pia part ya wewe mafanikio yako. Like, mzazi anataka ufanikiwe kama rafiki yako anavyotaka ufanikiwe, lakini mzazi anataka upitie njia alizopitia yeye, unaona, zile za, yes, za Kiafrika zile.
Yes. Zile njia zetu za Kiafrika zile kama zile ambazo tumekalilishwa zile.
Ndo huko mzazi sasa anataka upitie. Ila watu wanapenda marafiki, wanapenda ushauri kutoka kwa marafiki zao, kwa sababu marafiki wanawashauri kile kitu ambacho mtu anataka kusikia.
Ah, Kwa ina maana kwamba marafiki wanafanya kama kusupport kile ambacho unachokisema, si ndio?
Wewe unachokitaka.
Hasa kipindi ambapo ndo tukiachana sana shangazi yetu sasa. Kipindi ambapo ndo unaingia pale nini katika industry ya fashioning, umeona, especially kwamba yale tunajua au tunaona katika yale mazingira ya Miss of Fashion at all, wewe ambavyo mnavyo dress watoto wa kike, umeona.
Yes.
Tukiachana sana shangazi, umeona, ndugu wengine walichukuliaje?
Okay. Ndugu wengine baadhi of course ni kitu nimeamua kufanya, wana respect. Nashukuru Mungu mimi ndugu zangu, like ukiamua kufanya kitu fulani, as long as ni kitu ambacho hakina madhara, yani ni kitu ambacho hakitakupeleka jela, hakitakufanyia upate magonjwa, ufanywe nini, kitu legal, umechagua, wanakusupport fresh.
Fresh.
Ila tu ni hizo wanaita ushauri, utasomewa risala.
Kwamba bwana bwana ukoo.
Yes, huko unakoingia kuna A, B, C, D, E. Kwa hiyo just be careful. Kwa hiyo support yangu, familia yangu mimi imekuwa ni hiyo, kunishauri sana.
Yeah.
Like I say, hiyo tasnia unaingia ni nzuri sana, you can do it of course, lakini kuna negativity zake ambazo ni A, B, C, D. Just be careful.
Tumeona umetuwakilisha vyema, umeona katika Miss Higher Learning. Umeona bwana, hivi katika kipindi ambapo sasa mko kule, umeona mko kule, mko ndani, sijui ndio mko site, sijui mko wapi wenyewe, umeona vitu gani ambavyo vina happen, vinatokea kutokea ghafla sisi hatujui?
Yes. Okay. Ni kama ananiambia nitoe siri za kambi. Okay, fine. Some things ambazo naweza nikakwambia. Ukifika kule kambini ndo unajua nani ni competitant wako, nani sio.
Yes.
Yes. Huku nje watu wanakuwa na perspective tofauti na wewe ambaye uko kambini. Like huku nje mtu ataona fulani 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 wako vizuri maybe. Lakini wewe ulioko kule kambini, huyo fulani ambaye kule nje anaonekana yuko vizuri, una notice kwamba no, I'm better than her, I'm better than him. Kwa hiyo kambini, yani kitu cha kwanza ni ile mnajuana, ni a very short time, lakini it's enough kumsoma mtu, it's enough kujijua, kujiposition wewe kwamba unatakiwa ukae sehemu fulani. Yes.
Vitu gani ambavyo au kitu gani ambacho kili happen kule, umeona kama kikaa kimekukwaza hivi, au let's say kwamba ni kitu ambacho ukafeel kwamba yani kikakukata mood kwamba mbona hii mambo hapana.
Okay. Sawa. So by the time niko kambini, nilikuwa na chat na by some of my friends ambao walikuwa huku nje na ambao kidogo pia wako kwenye tasnia hii, wanajua mambo ya urembo. So like wakawa wananiambia kwenye hizi tasnia bana, kunakuwa na somehow kunakuwa na ile like upendeleo au kunakuwa na kutokuwa fair and all that. Sasa yani mimi nikishasikia just vitu kama hivyo niseme vinanifanyaje, vinanikatisha tamaa ya. Yani vinanikatisha tamaa. Kwa hiyo nakuwa naumia, alafu nashindwa kufanya kitu kilichonipeleka pale kufanya, like sina, kama this thing is not going to be fair, then what am I doing? Yani it's not planned. Kwa hiyo like I'm just wasting my time. You see? Lakini nakuja kugundua kwamba tasnia ambayo nimeingia mimi ya Miss Higher Learning, nimekuja kukutana na watu ambao wako quite fair. So ile nilikaa nao like completely kama wananisikiliza, like I sat with some of them nikawaeleza completely, bana, mimi siwezi kufanya kazi mahali ambako najua kutakuwa na A, B, C, D.
Yes.
Yes. Kwa hiyo I just need assurance kwamba everything is going to be fair, unless otherwise mimi ni withdraw. Yani it's better ni withdraw early, you see, kuliko nihangaike kupanda stage afu things are planned. So I sat with them, kwa hiyo wakanielewesha like of course hayo maneno yapo and all that, lakini I assure you kwamba where you are, you are on the safe hands. Everything is going to be fair. And I was then, okay, fine. If that's it, I am ready to give my all.
Yes.
Yes.
Kuna kitu ambacho umekizungumza hapo wewe ambapo umefika pale mpaka uka express kile ambacho una feel au kitu ambacho umevisikia. Ina maana sasa hem tuambie, yani mchakato ulikuwaje mpaka pale wewe ukatangazwa kuwa mshindi? Yaani wewe ambapo wewe ile pressure ilivyokuwa au wewe ambapo unaanza ya vitu kama hivyo.
Okay. Okay, sawa. Hiyo ni emotional part kwangu. Ila mchakato naomba nianzie kuanzia kwenye audition.
Yes, huko huko.
Tulivyoenda audition Dar es Salaam, Miss Higher Learning, nilikutana na vijembe, sijui niseme vipisi, yani nilikutana na warembo, oh my God.
Wewe mwenyewe ukasema hii noma sasa.
Nikasema, can I make this? Yeah, I don't think so. Lakini tulivyoanza ile kutembea kwanza, I remember kuna these two ladies walikuwa wamekaa kule nyuma. I don't know them, they don't know me. Ila when I just walked, when I came back, kabla sijaenda kukaa, I made a certain turn and these ladies were like, wow, Kwa hiyo ile nilivyorudi kukaa sasa nikaanza kujudge vile vitu. So you see, a little thing ambayo unaongea mtu anaweza ikamfanya mtu akatoka one place kwenda another, you see. Kwa hiyo like wale wasichana waliposema that, wow, it gave me courage, like, oh, so I'm among the best here. Na nilivyopita audition, it was like, aha, basi I can do better. Tulivyotoka audition, tukaingia kambini sasa. Pale audition I was seeing like everybody ni Jesus, I don't know, everybody ni kisu. Tulifika kambini now nikaanza mimi kujirank. Like, okay, now I see my competitors. Okay, I see kuna A, B, C, D. I see my weakness, I see fulani anafanya vizuri zaidi. Yeah. Kwa hiyo mwenyewe unajigrade pale. Alafu uzuri wa kujigrade ni kwamba you can do better. You see? Kwa hiyo kama unajua wewe uko weak sehemu fulani kuliko mtu fulani, of course huwezi kumfuata, nifundishe kitu fulani, yeye mwenyewe anataka kushinda. Yeah, kwa hiyo wewe mwenyewe you train yourself as hard as you can. Unaona? Kwa hiyo mimi nikawa najipa hopes like I have to make to top 5, I have to make to top 3. Kwa hiyo prayers, mazoezi, ile just kusocialize na watu. You know, I am this quite a polite lady, ila I'm not that polite. I'm a bit of a social, you see. Kwa hiyo nikawa najaribu kuweka, kuwa na ile social connection na baadhi ya, actually na wote. Nijaribu kuwasoma, niwe najua maybe just niwe friend na every one of them. See, manake I knew out of there we will meet outside. Kuna connections outside. We just hatutaishia pale afu kila mtu atawanyike. There'll still be communication. Kwa hiyo apart from mazoezi, apart from mimi kufocus kwenye kushinda, I was also focusing kuwa friendship na everyone, yani kuwa friend na kila mmoja wa pale. So tukaenda hivyo mazoezi, mazoezi, mazoezi. Kuna siku unaamka umechoka, hata kutembea yako unaona yani leo sijatembea chochote. Yani unasema kama ni hivi mimi nitatoboa kweli? Sidhani. Kuna kipindi unasikia yani unachoka, unaamka usiku miguu inauma, manake you have to put on heels 24/7, mara ufanye makeup every day, uso unachoka. Yani kunakuwa na zile of course some negativities. Lakini at the end of the day, zile siku za mwisho mwisho zile sasa ndo unapata ule moto, I said days are over. Days are over, I have to do something.
Inabidi tupambane.
Na yes, I have to do something, days are over. Kwa hiyo unapata ile pressure pressure kidogo. Ila uzuri kule kambini kama ni head to head challenge, kila mtu anakuwa na pressure hiyo hiyo. You see, kila mtu anakuwa na pressure hiyo hiyo. Kwa hiyo ya kwako kidogo at least ina cool. Ukisikia mwenzio ametoka kule amepanic, anasema ah, kumbe I'm not alone. Kumbe tuko wengi. I remember mpaka matron wetu alikuwa anasema, nyinyi watoto, wewe peke yako, yani umekuja hapa with aim ya kushinda, wewe kama wewe, usimwangalie mwenzio, maanake unajua ile tulikuwa tunaangaliana, ah, fulani kafanya hivi, okay, na relax. So si tu na relax. I'm not bragging, ila I am kind like, I'm quite a confident lady. Yes. If I decide, I can talk with ile calmness. I can attract people to listen to me. Kwa hiyo I used that. Na that's my strength. Kwa hiyo natumia my strength. Kwa hiyo ilivyofika muda wa kuongea, I made sure that I made the people listen. I took their eyes from whatever ilikuwa ina wa distract, waniangalie mimi, wanisikilize, you see?
Ndio.
Kwa hiyo I used that. Hata kama nilichokiongea akikuwa na mantic sana, lakini you are looking at me, ile my voice inakufanya uniangalie, and that's what I needed. So nikatoa speech yangu bana, majaji wakavutiwa nayo, nikaingia top 5.
Speech hiyo.
Yes. Nikaingia top 5.
Aha.
Ah, nilivyoingia top 5 tukabaki watano.
Mkabaki watano hapo.
Sasa kuna yule msichana ambaye ndo alikuwa kwangu ni very big competitor. Nikasema nimeingia naye top 5, but I can still beat her. Basi tumeingia top 5, muda wa maswali, tukaulizwa maswali. Sisemi kwa ubaya, ila I remember nilikuwa nasema, Mungu naomba nisiulizwe swali na judge fulani, maana nilikuwa namuona yuko a bit straightforward, a bit strict. Nikawa nasema Mungu naomba nisiulizwe swali na judge fulani. Na tuna pick vikaratasi pale vya namba za majaji wa kutuuliza maswali. Na pick a number, it's the same judge I was praying asiniulize swali.
Yaani ndio yule yule unakutana naye sasa pale.
And I was like, wow. Yeah, inakuwaje?
Inakuwaje sasa hii?
Okay.
But I was like, I trust you, God. Kama you made her aniulize basi, it's okay. So she asked me a question and I answered it very calmly. I answered it vizuri kabisa.
Fresh yani.
Yani nililijibu from my heart. Yeah, sio lile like swali jibu la kukariri kama nilivyokuwa na kariri kule kwenye head to head challenge sijui kwenye no. I answered it from my heart. Like, I want when I sit somewhere talking, somebody avutiwe and to be like, yes, I want to be like that lady. I just want her to be my role model. You see, I want to reach somewhere. Yani unajua kuna mtu akikuangalia anasema, na mi natamani nifanikiwe, aise, kama ameweza, I can do it also. Yeah, so I remember saying some sort of things kama hizo. Yeah, and tukafika sasa muda wa kutaja the winners, mshindi sasa.
Mshindi sasa pale. Kijasho chembamba hivi.
Ah, okay. Tumeingia pale wote, contestant wote, tukaingia na top 5 and ikafika the boring part ambayo the judges wanaongea, hataji mshindi, anaongea and you are there smiling, but in your heart, yeah. So wakataja top 5, akataja mshindi wa tano, I'm not in number 5. Akataja mshindi wa nne. Sasa ile kutaja mshindi wa nne akasema, if mimi sasa najiambia in my heart, if I am not mshindi wa nne, then I'm the first runner. I mean, not the first runner, I'm the winner. Kweli akataja mshindi wa nne, sio mimi, ni somebody else, ni one of my friend, my roommate, Nisha.
Nice.
So I was like, okay, Nisha is the fourth one. Nimebaki mimi, my other sister Betha, my other sister Janet. And I was like, okay, I'm in top 3. That's a relief. Naingia Miss Tanzania.
Ndio?
Kwanza, that's a relief. Kwa hiyo yani right now, any position that I'm going to get, I just know I'm going to get to Miss Tanzania. Okay. Akataja mshindi wa pili, Janet Ansalme. And I was like, what? I'm in top two now. So tukaenda pale mbele na my sister Betha holding hands. And by then is when I started realizing that the crown is not what I'm after. It's just not everything that I want.
Yes.
It's not the crown. Sasa pale I was like, I can get the crown, I'll be fine. My sister Betha can get the crown, I'll be fine.
Yes.
Yes. Kwa hiyo I was just there to support her if she gets the crown. And I was just like, if I'm going to get the crown, then I believe she's going to be there to support me, you see? So like when they say the winner is Latricia Nsawe from the Institute of Accountancy Arusha, I was like, wow.
Nice.
Yani, I was cheering in my heart, ila still at my brain ilikataa kuamini, like, did you really umepita all those 17 ladies?
Vibes za pale.
Are you joking? You can't be serious.
Yaani umetoka mpaka umebaki mwenyewe hapa hivi.
Yani umebaki peke yako? Ay, hapana, that can't be true. Ila I had to believe, yani I had to force myself to believe kwamba this is my crown, no, this is my responsibility. I actually nilikuwa very happy, and seeing my sister Betha was twice as happy as I am, ilinifanya tena na mimi niwe more happy.
Yes.
Kwa hiyo we have been supporting each other since then. We have our group, we talk, we support, we yani I like something about I like kuhusu sisi ni hatujajitenga. Unajua kuna ile mtu anashinda alafu basi mimi kwa kuwa sijashinda I don't want to be with you guys.
Yeah.
Yeah, ila we talk, we are friends, we make stories, we joke, you see, we support each other.
Yes.
Yes, that's the best thing ambayo nimekuta Miss Higher Learning, different from other places.
Nice, nice. Hiyo kubwa sana. Unajua bwana, mtaani kwetu bwana mambo mengi bwana.
Yes.
Umeona bwana, mtaani kwetu bwana kuna kale kaneno ambacho nasema kwamba mchawi hatoki mbali. Unajua Latricia anapambana pale, ana hustle katika mambo zake ambazo anafanya.
Kweli.
Kumbe mjomba amefinya ilizi. Manyanga manyanga kibao. Wewe unaichukuliaje hii mambo hii?
Ndio.
Hiki ni kitu ambacho kipo?
Yes, of course kipo. Siwezi kusema uongo, kipo. Lakini kipo, nilikijua kipo siku ambayo tunafika kambini na tunaanza kuambiwa like kama kuna mtu amekuja na nguvu zake nyingine sijui nini, and I was like, okay, so this thing is real, you see. Kwa hiyo after knowing that, mimi nikarely na dini yangu, like praying and all that. Kwa hiyo mimi I just like, okay, kisemacho kipo, hata kama hakipo kinakuja.
Yes.
Kwa hiyo I just have to be careful. Kwa hiyo I used to pray a lot. Yeah, hata kama kule sijaona havikuwepo, yani in short mimi sikuona kwenye kambi nilipokuwa ya Miss Higher Learning, lakini as long as I was told they're there, I have to be careful, you see. Yeah, kwa hiyo I was just praying a lot.
blessing everything. I'm not that prayer warrior, lakini pale I was.
So mbaya, sisi tunaendelea ku make ma story, au sio bwana? Tuko na mlimbwende wetu Latricious. Yani itifaki izingatiwe kwamba huyu sio kinyonge, au sio bwana? Huyu tunamzungumzia kwamba tunakuja kumuona katika yale ma Miss Tanzania, au sio, soon as possible. Sasa kikubwa na michongo no vile vile vigezo na masharti kuzingatiwa. Alice Ali niko hapa na make story kwenye mic, au sio bwana? Ndani ya Link with IAA Media TZ ndo mchongo, au sio bwana? Harakati zote za barbecue, sehemu fulani pa kupoa na washikaji zako wana chimami, sio mbaya ukasogea hapa Kizumba House mjini Arusha, au sio bwana? Utakuwa umetisha kinoma noma, au sio bwana? Sasa Latricious, mimi na kadude kangu hapa, au sio?
Okay.
Hapa tuna namba zetu mshikaji wangu. Umeona kuna namba 1 mpaka 5, au sio?
Okay.
Unapaswa uselect katika 1 mpaka 5 namba zako zipi za bahati, au sio?
Sawa.
1 na 5, mimi nitakuuliza swali depend na ile namba ambayo umeichagua.
Okay.
Tunakaaje hapa? Tunaanza na namba ngapi?
Okay. Namba 3.
Namba 3. Latricia bwana akachagua namba 3. Namba 3 inatupanga kwamba mbona noma sasa? Anasema kwamba ukifikiria, au sio, ukifikiria rangi gani ya lipstick, umeona, ambayo sasa inaweza kuelezea kikamilifu uhalisia wako, who is Latricious, depend na rangi ya lipstick yako ambayo ungechagua.
Okay, mimi ningechagua nude. Nude ni lipstick fulani hivi kama high shout. Yeah, ni kama kidogo ifanane na your natural lips. Yes. Kwa hiyo mimi ningechagua nude.
Kwa nini hiyo?
Nude kwa sababu I love natural, you see. Kwenye industry ya fashion, of course you have to be on makeup. Sio kwa sababu maybe tunaficha ule uhalisia wako and all that, no. Ni just kuipa industry kwamba you are unique, you are beautiful, alafu a thing that you're presenting ni kitu ambacho kina hadhi fulani, okay? Kwa hiyo you just can't go there na yani you cannot just go there rough. You have to be smart, you see, you have to be representable. Kwa hiyo nude lipstick inanifanya mimi at the same time nionekane like I'm not shouting, niko a bit natural lakini presentable. Na mimi napenda natural, yani I love my skin tone, I love being natural. Kwa hiyo that nude thing ya lipstick, it's best kwangu.
Hiyo ndo color ambayo ina select uhalisia wako, yani inaelezea kabisa kwamba Latricia ni kama hivi na kama ulivyo express mwenyewe, au sio?
Yes. Yes. Yes.
Twende namba nyingine.
Okay. Namba 5.
Namba 5. Namba 5 inatupanga kwamba kitu gani ambacho Latricious hawezi kufanya hata kama ile industry ambayo yupo inamtaka afanye vile.
Hiyo iko wazi kidogo. Okay, vitu ambavyo actually siwezi kufanya hata kama the industry wants me to do. Maybe kama sijaelewa, lakini of course kuna vitu ambavyo kama lazima nifanye ili niweze kuwa kwenye certain position, lakini they are kind of illegal, I can't do them. Ni let's say mtu akaniambia toa let's say kiasi fulani cha pesa, toa rushwa fulani, and then sisi bana we can help you kwenye industry ukapasua.
Yes.
I say I can't do that. See?
Ndio kitu ambacho huwezi kufanya.
Siwezi kufanya.
Kuna zile kwamba labda tu ili swali mimi nimelipenda ili kwamba nataka yani tujiachie yani. Kuna zile kwamba of course kwamba kila mtu upo katika industry of fashion, umeona kuna zile labda outfit ambazo unahisi kwamba hii mbona mimi hapana, au labda vitu fulani, yes, yeah.
Okay, now nimeelewa. Okay.
Kwa katika industry ambayo upo wewe, umeona nini ambacho unafeel kwamba sawa nipo humu ila mimi sichezi hizo mambo.
Yes. Okay. Yeah. Okay. Sasa fashion ya hii industry ina like industry ya fashion sio kwamba you have yaani unatakiwa ukae uchi ndo uonekane.
Yes.
Hapana. This fashion inakutaka wewe uonyeshe your physique, lakini of course kuna a part of your body you have to cover, sawa? Kwa hiyo kuna pictures ambazo like you ask me to take like picture is nude pictures, pictures za uchi. Of course I cannot do that. Hiyo sio industry inakutaka, na mtu ambaye anakutaka wewe uchukue hizo picha za hivyo kwa sababu sijui ni uko kwenye that industry, that's not an industry. Industry ya fashion ina respect your kufunika your body places ambazo ni of course private places, yeah.
Yes.
That's a real industry of fashion, you see. Lakini ukishaona mtu ambaye amejitoa muhanga those kind of pictures, nude pictures and all that, asiseme kwamba ni industry hii inamtaka afanye hivyo. No, that industry, that's a lie. Kwa hiyo mimi like a miss high learning ama kwenye hii iko kwenye fashion ya industry, of course nitapiga picha ambazo ni naweza nikaenda kumwonyesha my dad, naweza kwenda kumwonyesha my mom, "Hey, I took this picture."
Yes.
Ni maadili yako kwenye maadili ya Kitanzania, yako kwenye maadili ya Afrika, see? Kwa hiyo iko ni kitu naweza fanya, ila piga picha ambazo of course hata wewe huwezi ukipost Instagram, ukipost status unaenda ku hide parent, that's a thing I cannot do.
Haijakaa, au sio?
Na haijakaa.
Tumalizie la mwisho mtu wangu.
Sawa, namba 1.
Tunakaa namba ngapi? Namba 1. Namba 1 bwana, namba 1 bwana. Namba 1 inatupeleka mbele kidogo. Inatuambia kwamba Latricia of course kwamba ni mtu ambaye yupo katika hizo issue za fashioning. Tunajua kwamba fashioning pia, au tuende moja kwa moja kwenye swali.
Twende swali, it's okay.
Inakwambia swali linasema hivi kwamba Latricia ametokea sasa msanii anataka kufanya kazi na wewe.
Okay.
So sasa msanii wa design gani au nyimbo za aina gani au tabia gani za msanii umeona bwana huwezi kufanya naye kazi?
Okay.
Tunakuwa tumemaliza tukipiga hii swali.
Tabia za msanii, of course I just, mimi tabia zako kama hazini affect mimi, it's you, see?
Yes.
Lakini kuna kwenye industry niliongea, kuna vitu ambavyo of course haviniruhusu mimi kufanya, like kukaa video queen, kufanya nini. That's not my industry. It's not what my industry wants me to do. My industry inataka kuwa ambassador wa kitu fulani, niwe presentable kwenye kitu fulani.
Yes.
Sasa nikienda kuwa a video queen, I don't think kama nafanya.
Ndio imetokea sasa, yani shavu ile hapa, pesa hii hapa. Mbona kama Latricia unapita?
Oh, okay, basi I think I'll pass.
Eh?
I'll pass. See, I'll pass. I can't be a video queen. I can't. I'll pass. Ila ikitokea kazi ambayo maybe ni, let's say maybe ni wanaita nini, advocate kitu fulani, kutangaza biashara fulani, hizi wanaita nini, kusponsor kitu fulani, of course I'll be happy to help.
Yeah. Yes.
Yes, yani mimi, kama wewe unasemekana binafsi una tabia fulani fulani fulani, as long as hazini affect mimi, as long as itaingiliana na kazi yangu mimi, then I'm very ready to go.
Ndi?
Yes. Kwa hiyo ukiniambia nikasponsor kitu fulani, nikasponsor bidhaa fulani, I will be very happy to do.
Kiroho safi.
Kiroho safi.
Vitu gani ambavyo hatuwezi kushare na marafiki na vitu gani ambavyo hatuwezi kushare na ndugu? Lazima hivi hizi bwana Latricia lazima nizungumze na ndugu, au hivi bwana lazima nizungumze na friends, yeah.
Na marafiki. Vitu gani ki
Yaani kuna baadhi ya vitu kama unasema mimi hapa mimi naumwa sasa hizi, ila ugonjwa siwezi nikamwambia rafiki, siwezi kumwambia shoga yangu, hata unajua kwa hiyo baadhi ya vitu kama hivyo hapo.
Ah, okay.
Vitu gani ambavyo hatuwezi kushare na wana, vitu gani ambavyo hatuwezi kushare na
Ah, okay, sawa. Of course kuna baadhi ya, of course sio kila kitu unatakiwa useme. Kuna baadhi ya mafanikio sio lazima kumwelezea kila mtu, maanake mtu mwingine ataona kwamba huyu anaringa, sijui ana brag, ana sifa and all that.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu of course huwezi kumwelezea rafiki yako kwamba ABCD, aisee mimi nimefanikiwa kwenye hiki na hiki na hiki. Rafiki naye ameumbiwa ile jealousy tuseme, why not me? Kwa hiyo kuna baadhi ya mafanikio yetu we have to keep them kwa sisi wenyewe au tukawashirikisha wazazi wetu.
Yeah.
See, I believe wazazi wetu sisi ni like hawakuonei wivu. Yani I believe, yeah, hawakuonei wivu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo sio lazima, sio vyote vya kumshirikisha rafiki yako.
Yeah.
Unaweza ukaleta pia nyumbani kwa familia, kama familia yako inakusupport of course.
Yeah.
Lakini pia kuna baadhi ya vitu unaweza kwenda kumshirikisha mzazi, I mean rafiki yako. Huwezi kumsumbua mzazi na day to day kila kitu, like ABCDs everything unamfuata mzazi, hata yeye anachoka, hata yeye anatakiwa awaze unakula nini, unavaa nini, unafanya nini. Lakini kuna some social life of course, unaweza kumfuata rafiki yako ukamweleza, I say ABCD, kama unamtrust your friend. Yes, unaweza ukamfuata ukamweleza kama ni mambo ya relationship, hey, it's happening hivi na hivi na hivi na hivi. Kama unamtrust your friend ataku advice vizuri, then it's okay. Kama unless otherwise you can go to a person ambaye unamrely. You see.
Kuna kitu ambacho ushawahi kushare na rafiki ukasema sasa kwa nini kanifanyia hivi?
Kwa nini kanifanyia hivi?
Yani ukashare na rafiki ukasema kwamba okay, niko excited kumwambia rafiki yangu kitu fulani, unajua yeye atapokea katika mazingira ambayo ni mazuri. Umeona, alafu ending unakuta kwamba sasa mbona hivi?
Inakuwa yeah, okay.
Mbona kanifanyia hivi?
I think so, kama maybe nishai kupita na vitu kama hivyo, ila I can't exactly say ni nani au ni when, ni wapi, kwa sababu mimi ni mtu wa ku like I just forget, I forgive, you see. Kwa hiyo nakutana na watu baadhi ambao I trust, alafu at the end of the day wanakuangusha. Sio mara moja wala mara mbili, and I'm pretty much sure sio mimi mwenyewe ambaye nimekutana na vitu kama hivyo. Watu wengi sana anakuwa anamtrust mtu fulani kwamba atafanya ABCD na yeye, and then at the end of the day ana just anamwangusha, see? Lakini hivyo vitu vipo, na the main purpose ya hivyo vitu ni ili vikuangushe wewe katika kazi yako.
Yeah.
Jinsi utakavyosimama wewe ndio jinsi ambavyo you're going to make it in the future, see?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wanaletwa kwenye maisha yetu ili watuangushe, watupe mtikisiko fulani hivi kwenye maisha ili kule mbele tuweze kusimama, you see?
Yeah.
Kwa hiyo the way you're going to handle a situation sasa hivi, it's how you're going to kufanikiwa mbele, see?
Hiyo imekaa sana, au sio bwana? Sisi tunaendelea kupiga mastori though kwamba tunaelekea ending ending, au sio bwana? Kikubwa ambacho nimekusanua mwanetu kwamba tuko na mlimbwende, au sio bwana? Ila kwamba ni time sasa ya yeye, wewe ambapo tunaelekea mwishoni mwishoni, ni time ya yeye sasa wa kumpa airtime, big time, kwamba ajimwae mwae, ajiachie na yeye, si unajua, a express nini ambacho anacho, anafanya nini, si unajua bwana, mambo kama hayo, airtime. Latricia.
Okay.
Yes.
Kama tunavyojua most of us, like mwezi wa 11 mwanzoni au wa 10 huu mwishoni maybe, yeah, tunaenda for Miss Tanzania competition.
Yes.
Yes, and I really need your support as my family, as my friends. Yeah, I really need your support. Lakini pia mimi na advocate elimu, see, like nikisema elimu I mean kuondoa ujinga, illiteracy, see.
Yeah.
Na elimu nayozungumzia mimi sio ile like tunakaa darasani tunasoma and all that and all that, no. What I mean ni like kila mtu, at least kila mtoto tuseme, kila youth ambaye yuko kule interior areas aweze kupata access na elimu ya kusoma na kuandika.
Yes.
At least ajue hata kusoma na kuandika, you see. I know Tanzania sasa hivi tumefanya much more, much, much, much improvement kwenye education. Tunaona elimu sasa hivi imekuwa ni kitu cha kawaida sana, yani it's something very normal.
Yeah.
Tena kama unaonekana umpeleke mtoto wako shule, yani ndo tunakushangaa kuliko miaka ile ambako ukipeleka binti shule au ukipeleka mtoto shule watu wanakushangaa. You see, sasa hivi ni vitu vimekuwa upside down, yani vimebadilika.
Yes.
Lakini still yet we need to reach to that point ambayo we are not there yet, but we need to reach there. Tunatakiwa kutoa illiteracy, manake illiteracy, ujinga, like I say, ujinga, yes. Ujinga ni kitu kinachotolewa na elimu.
Yeah.
Yes. Na nikisema elimu sio lazima tuseme elimu ya vyuo vikuu, elimu ya wapi. Just ile wanaita elimu nursery, primary, you just have to know how to read, how to write.
Yes.
Amna mtu ambaye anajua jinsi ya kusoma na kuandika alafu ashindwe kufika sehemu fulani. Hapana. As long as you know how to write, how to read, basi wewe hata kwenye maisha unaweza ukafanikiwa.
Yep.
Kwa hiyo I wish just tungeweza kupata forces, kupata watu ambao nao wanaweza kupata ule mwemko wa kusambaza elimu, ya tukaenda kule vijijini, maybe tuka pick a certain, let's say tuka pick Arusha, from Arusha, so we can pick Arusha, tukaenda kule interior places, very interior, ambako tutakuta watoto ambao hawajui anything, yani wanachojua ni kuamka asubuhi na kuchunga ng'ombe, kurudi jioni kuweka ng'ombe bandani.
Yes. Yeah. Bwindi huko.
Yes, huko huko. Twende tukalete elimu kidogo kule. Kule tunaweza tukapata hata maprofesa wa kesho kutwa, tunaweza tukapata ma Miss Tanzania wa next year huko.
Yes.
Kwa hiyo I wish na wale watoto nao wapate at least ile haki ya elimu kidogo, you see?
Yeah.
Yes, that is what I inanivuta kwenye nafsi yangu.
Kwa hiyo sasa tukiendelea sasa katika kujimwayamwaya kwako, umeona, katika wale ambao watu wanatamani kuendelea kukufuatilia, umeona bwana, social media, social network, umeona bwana.
Yeah. Yes. Yes.
Sasa ni kama namba za simu zitakuwa possible ila sio mbaya, umeona bwana, tuzungumzie social media, umeona bwana, wanakupataje, though pia mwezi wa 10 umesema ndio tunaingia katika Miss Tanzania, wanakuwa nafikiri kwamba ni support kubwa ambayo itakuja ku happen mbele, au sio bwana?
Yes. Okay. Yes. Yes.
Kwa kikubwa kwamba hivyo tunakupata wapi?
Okay, maybe nitoe my account Instagram ya Instagram yangu ni Latricia Ian 12, Latricia underscore Ian 12.
Yeah.
Yes, that's my username ya Instagram. Kwa hiyo if you need to check me, you need to DM me, you need Maybe I can, I'm a good, natoa ushauri pia. I'm good at that. Kwa hiyo if you need anything kama your youth ambayo unataka maybe kuingia kwenye industry na hujui unataka kuanzia wapi, yani hujui unatakiwa kuanzia wapi, ama hujui industry ambayo ni nzuri kwako, you can just DM me, I am available. Kwa hiyo Latricia_en12, you got me there.
Okay, hiyo ilikuwa ni speaking au sio ya Latricia's way ambavyo ameexpress. Ila mimi naona kwamba mbona kama kajificha ficha. Mimi naona sasa ni time sasa mimi sasa wa kusoma wadhifa au sio bwana, hadhi ya mgeni wetu Latricia's. Bwana Latricia's bwana, tukianzia kwamba mpaka sasa hivi mpaka ambao tuko hapa link with au sio bwana, anashika taji mbili za katika masuala ya missing au sio, ni miss wetu katika chuo cha uhasibu Arusha. Umeona bwana, katika mwaka huo huo ni pia ni miss wetu katika shindano la mamisi la Miss Higher Learning au sio bwana, ambayo soon tu hapo ndo amevishwa ile ka crown au sio. Soon as possible pia tunategemea kumuona au pia ndio atakuwa mshindi wetu katika Miss Tanzania au sio bwana, insha Allah. Mimi nafikiri ni time ya kumpa support mtu wetu, mambo kama hayo. Huo ni wadhifa wake mgeni wetu hapa au sio, kwamba ilikuwa ni kipengele kipengele ya mitikasi kama hiyo, ila kwamba kikubwa ambacho kimetuweka hapa au sio ni mastori kwenye mic. Leo tulikuwa na mrembo Latricia's na Alice Ali, tulikuwa tumelink pamoja au sio bwana. Mitikasi yote wewe ambavyo inapatikana ni mule mule washikaji zangu, yani kwamba vigezo na masharti kuzingatiwa. IAA Media TZ ndo mchongo always. Behind the camera 1H ndo anafanya wewe ambavyo tunavyoonekana, tunaonekana poa, tunaonekana kinyamwezi. H amehusika katika mitikasi kama hiyo. Though pia wale wanetu ambao mnatusikia au sio bwana, fundi mitambo, fundi wa sound au sio bwana, anasimama pale Mtumbadi DOD Arts au sio bwana, ndo mitikasi yote inafanya kwamba nasikika poa mshua bwana au sio bwana. Mimi naitwa Alice Ali au sio bwana wanangu, yani kwamba au sio, zimekuwa nyingi kusisitiza hii mitikasi wanangu. Alice Ali pale mjini TikTok, pale mjini Instagram au sio bwana, ndo mitikasi yote ambayo tunakuwa tunafanya. Mimi nafikiri kwamba mpaka wakati mwingine, till next time we done.